Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tulikomea hapa ambako Nandy tayari ameshafika nchini Nigeria na akawa amempigia mamake simu na kumweleza kilichotokea kwamba bwana ameondoka nyumbani pasipo kutoa taarifa kwa wazazi mpaka amefika Nigeria kwenye mashindano hayo. Mama yake hakukubaliana kabisa na mpango huu wa Nandy, hasa kitendo cha kukatisha masomo, lakini ubaya ni kwamba Nandy tayari alikuwa yuko Nigeria na hakuna ambacho wangeweza kufanya. Kwa bahati nzuri sana Nandy akashiriki mashindano kwa mafanikio makubwa na akaibuka mshindi wa pili na kurejea Tanzania na zawadi ya milioni 31. Japokuwa wazazi wake walikuwa na hasira naye kweli kweli baada ya kusitisha masomo na kwenda kwenye mashindano ya muziki, lakini aliporejea nyumbani na vibunda hivyo vya pesa, walau kidogo roho zao zikatulia. Hela hizo Nandy alirudi nazo zikamsaidia kulipa madeni yote ya wazazi wake na kutatua matatizo yote madogo madogo ya nyumbani. Mafanikio yake hayo japokuwa hayakuwa makubwa sana, lakini walau kidogo yalifanya wazazi wake waelewe kwamba muziki unaweza kubadilisha maisha ya mtoto wao. Kwa hivyo tangia hapo wakampa uhuru wa kufanya muziki na kukubaliana na uamuzi wake wa kusitisha masomo ili aweke nguvu kwenye muziki. Kipindi Nandy anatoka kwenye mashindano ya Tekno kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kulikuwa kuna uhaba wa wanamuziki wa kike wakubwa, ama tuseme hakukuwa na mwanamuziki hasa wa kike kwenye Bongo Flava ambaye alikuwa na nguvu kubwa ya kutikisa mtaani. Akina Linah Sanga upepo wao ulikuwa umepungua sana. Maua Sama ndio kwanza alikuwa anachipukia. Akina Lulu Diva, Shilole, Queen Darleen, Dayna Nyange na wengine, moto wao ulikuwa ni wa kawaida sana. Msanii pekee wa kike ambaye walau kidogo alikuwa na nguvu alikuwa ni Vanessa Mdee. Kwa hivyo kulikuwa na ombwe kubwa sana la uwepo wa wasanii mwingine wa kike kwenye mwenye nguvu ya kutikisa mtaani. Ruge toka mwaka 2014 alikuwa amejitahidi sana kumbrandi msanii Ruby kwa lengo la kumfanya aje kuwa malkia mpya wa Bongo Flava. Mipango yao ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini kwa muda huu tayari Ruby alikuwa ameshavurugana na Ruge Mutahaba pamoja na Clouds Media. Kwa hivyo kwenye hii nafasi ambayo Ruby alikuwa ameiachia kwenye soko, Ruge Mutahaba akaona fursa ya kumweka msanii mwingine mpya wa haraka na aweze kumbrandi kuwa malkia mpya wa Bongo Flava, na ndipo akamwona Nandy kupitia mashindano ya Tekno. Hivyo baada ya mashindano ya Tekno kuisha tu, Nandy kurejea nchini Tanzania, Ruge akamchukua na kumuingiza THT ili aweze kumpika zaidi kimuziki na kisha kumpeleka sokoni. Na ndipo hapo tukashuhudia katikati ya mwaka 2016 mambo hasa yakaanza kufanyika kama sehemu ya mkakati wa kumbrandi Nandela. Kwanza akaingizwa kwenye kampeni ya kipepeo ya Clouds Media, kisha akaanza kutoa nyimbo kwa mfululizo ambazo zilichezwa sana redioni na kupendwa mtaani. Mwezi Juni mwaka 2016 Nandy akatoa Nagusagusa Nagusagusa ambayo ndiyo ikawa kama nyimbo yake ya kwanza ambayo imemtambulisha kwenye game la muziki. Miezi minne baadaye akatoa wimbo wa One Day, na kabla ya wimbo wa One Day haujachuja masikioni mwa watu mtaani, akatupa burudani nyingine kwa nyimbo ya Wasikudanganye. Nyimbo zote hizi zilikuwa kubwa sana kiasi kwamba ikiwa wazi kuwa Nandy anaibuka kuwa msanii bora wa kike wa Tanzania kwa kipindi hicho. Ruge Mutahaba alikuwa amezicheza vyema kabisa karata zake na zilikuwa zinalipa. Lakini umaarufu huu mkubwa ambao ulikuwa ameupata kwa kasi ya ajabu, pamoja na kumbadilisha maisha yake, kumfanya yawe bora kiuchumi, kuwa na hadhi kwenye jamii, lakini pia umaarufu ulikuja kwa haraka zake, kwa raha zake, kwa karaha zake pia. Kwa mfano, yakaanza kusikika maneno mengi kumuhusu yeye, hasa mahusiano yake ya kimapenzi na msanii mwenzake Billnass, na baadaye kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi na bosi wake Ruge Mutahaba. Kipindi kile Nandy mwenyewe alikanusha tetesi hizi, japokuwa kwa sasa twafahamu kwamba yalikuwa ni maneno ya kweli kwa 100%. Nandy alianza mahusiano yake na Billnass na baadaye walipoachana ndipo akaingia kwenye mahusiano na Ruge Mutahaba. Lakini tukio baya zaidi ambalo pengine lilimfanya Nandy ajute kuwa msanii maarufu Lilitokea mwaka 2018 mwezi Aprili. Anasema siku hiyo Nandy mwenyewe anaeleza kwamba alikuwa nyumbani kwao Tabata akiwa jikoni anapika chakula. Mara anapokea simu kutoka kwa meneja wake ambaye alianza kumuuliza kwa ukali kwamba kuna video sio nzuri inatembea mtandaoni na haelewi nini kinaendelea. Nandy akamjibu kwamba bado hajaiona hiyo video, labda ingie mtandaoni aitazame. Nandy akasitisha kupika na kuingia Instagram kutazama ni kitu gani. Mwenyewe anaeleza kwamba alipofungua tu Instagram akakutana na notification nyingi ambazo hakuwahi kushuhudia hapo kabla. Watu walikuwa wamemtagi kwenye maposti kadhaa kwenye makaunti ya watu mengine. Alipoingia kwenye hizo akaunti ndipo akakutana na video yake akiwa na kitandani na Billnass, wote wakiwa nusu tupu akifanya kitendo cha faragha. Inaelezwa Nandy alipiga ukunga na kuangua kilio kana kwamba kulikuwa na msiba. Mwenyewe anasema kwamba kilichokuwa kinamwogopesha zaidi ni namna gani mpenzi wake Ruge Mutahaba ataichukulia swala hili, ukizingatia kwamba kipindi hicho alikuwa tayari ameshakwenda mpaka kwao kujitambulisha. Kwa hiyo akachukua simu na mtu wa kwanza kumpigia alikuwa ni Ruge. Ruge alipokea na simu akaanza kujitetea kwamba hiyo video ni ya zamani sana, si ya sasa. Ruge akamsihi kwamba asiongee sana na asiongee na mtu mwingine yeyote yule, badala yake azime simu na amsubiri, yuko njiani anakuja. Ruge akaenda mpaka nyumbani kwa kina Nandy akamchukua na kuondoka naye. Inaelezwa kwamba wakiwa njiani Nandy akawa kama amerukwa na akili, akaanza kufanya fujo akitaka ashushwe kwenye gari huku anaongea mambo ambayo haieleweki. Kwa hiyo ikambidi Ruge aendeshe gari moja kwa moja mpaka Masaki kwenye hospitali fulani ya wazungu. Huko Nandy akachoma sindano ya usingizi na baadaye akapitiwa matibabu madogo ya dharura kwa msaada wa kisaikolojia. Kesho yake Ruge akampangia apartment hapo Masaki ambayo Nandy alikaa kwa wiki kadhaa akiwa amepigwa marufuku kutumia simu, kuingia mtandaoni na kuwasiliana na mtu yoyote yule. Ni watu wa familia yake tu pamoja na Ruge ambaye walikuwa wanajua Nandy yuko wapi na walikuwa wanaruhusiwa kumtembelea. Kuvuja kwa video ile kulisababisha jeshi la polisi kufungua jalada la kesi na watuhumiwa wakiwa ni Nandy na Billnass kutokana na video ile kuonekana kwamba walijirekodi wenyewe, hivyo wao ndio wakawa ndio watuhumiwa wakuu kwenye kesi ya kusambaza video isiyokuwa na maadili. Kwa hiyo karibia kila siku walikuwa wanatakiwa kuripoti polisi kwa ajili ya mahojiano na kusaidia kwenye uchunguzi wa kutaka kujua video ilivuja vipi kwa umma. Jamani, story ni ndefu mno. Tutaendelea na part 4